Waziri wa ardhi katika kaunti ya Mombasa, Mohamed Hussein almaarufu Amadoh, amepata afueni baada ya mahakama kuongeza kipindi cha amri inayozuia kukamatwa kwake kwa muda wa wiki moja kufuatia madai ya kuhusika katika njama ya kulawitiwa kwa mwanablogu Bruce Chona. Mahakama ya Mombasa aidha imemtaka waziri huyo kutii mwaliko wa DCI kuandikisha taarifa zaidi ndani ya kipindi hicho kabla ya mahakama hiyo kutoa mwelekeo zaidi Jumatano wiki ijayo. Mahakama ya Mombasa pia imekubali ombi la mawakili kutoka shirika la sheria la Mombasa na lile la Kenya kujiunga katika kesi hiyo, naibu wa rais wake Mwaura Kabata akisema kuwa wajibu wao ni kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa mwanablogu huyo aliyelawitiwa na kundi la vijana baada ya kutoa matamshi makali kwa kiongozi mmoja kaunti hiyo.
Lengo letu kubwa ama lengo letu la zaidi ni kuhakikisha kwamba mambo haya ya kifedhuli hayatorudiliwa na iwapo kuna yule ambaye yuko katika nyadhifa ya juu ya serikali ambayo labda alihusika katika mambo haya kupanga ama kutekeleza, basi tunawaambia siku ya nyani kufa huwa miti yote inateleza. Sisi kama mawakili hatutaogopa. Sisi kazi yetu sana huwa tunahusika na mambo ya kutishiana. Kwa hivyo kutishiana sisi hakutushtui, hata sisi tunaweza kutishia wale wanaotutisha.
Kesi ya kulawitiwa kwa mwanablogu mmoja mjini Mombasa kwa jina la Bruce Jonah itatajwa tena tarehe 14 mwezi Oktoba katika mahakama ya Shanzu, pale ambapo washukiwa wanne wa ulawiti watajua iwapo watapewa dhamana au la. Mahakama iliamuru upande wa utetezi kuwasilisha ripoti maalum ya kuweza kutetea ombi lao la dhamana ndani ya siku 14 itakayozingatia maoni ya jamii na yale ya mlalamishi.